Kwa namna moja ama nyingine pia tunaweza tukapongeza kwenye idara ya habari, wamefanya kazi yao,
wamefanya kile ambacho kinachostahili. Bwana, nitoke huko. Young Africans wamezungumzia na kuiweka bayana ya kwamba jezi ya kijani ndiyo jezi pekee watakayokwenda kuitumia katika mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club katika ngao ya jamii. Lakini pia vile vile Ali Shaban Kamwe akaunga na kusema ya kwamba kuna tukio jingine litakwenda kutokea katika siku hii ya tarehe 16. Ali yuko sawa na kile anachokifanya kweli? Ona kama anawaaminisha Young Africans mnakwenda kufanya ubaya mwingine dhidi ya mtani.
Mimi amenifurahisha kuitumia jezi ya kijani kwa sababu ukiangalia vizuri jezi ya kijani ndio inatupa tafsiri, ndio inatupa ramani kwamba sisi ndio Yanga.
Wao wanaenda kutumia njano ambayo imeandikwa hapa chini walisepa.
Walisepa. Tuliachie swala la kidara, lakini tuendelee tu kuamini mchezo utakuwa ni mgumu. Wanapaswa kujipanga kama idara ya habari kuendelea kuhakikisha mashabiki wanakuja kwa wingi, lakini wachezaji na wao pia wana nafasi yao ya kujipanga kuhakikisha wanashinda. Viongozi wana nafasi yao, na sisi kama mashabiki pia tutakuwa tuna nafasi yetu, ila kwenye uhalisia mchezo utakuwa ni mgumu sana.
Sasa mimi naamini umeshawahi kushuhudia zinduzi mbalimbali za Simba Sports Club. Tarehe 27 wana jambo lao zito siku ya uzinduzi wa jezi. Vipi hapa pengine natarajia uzi gani na uzi bora kabisa kwa upande wa Simba ambao utakwenda kuwapiku zaidi watani wao Young Africans?
Swala la jezi swala la kimwamba ngoma, kila mtu anavutia kwake. Hivi sasa sisi kama Yanga ndo tumezindua jezi. Kuna namna moja ama nyingine kuzisifia jezi zetu. Hatuwezi tukafanya ushindani ikiwa mtu ambaye tunashindana naye bado hatujaziona jezi zake. Kwa hiyo zitakapokuwa zimekuwa zimetoka, tunaweza tukakaa mezani tunasema ipi jezi bora. Na mimi binafsi mshindi atakayepatikana nitamtangaza. Mshindi ambaye atakayetoa jezi bora kwa macho yangu nitamtangaza, nitasema.
Ukipewa mwaliko vipi utakwenda kushuhudia jezi hizo zitakapokuwa zikizinduliwa?
Nikipewa mwaliko siwezi kujibu. Siwezi kujibu.
Imetokea labda watu wakaamua Dossa, ngoja tumwalike aje aone namna ambavyo jezi zinavyozinduliwa hii leo ndani ya klabu ya Simba. Simuona jana Mchome pia wamempa mwaliko, watu wameenda kuangalia, wamemuona Mchome akienda kununua jezi. Yaani unakwenda kununua kwa ajili ya wadau, labda kwa wengine wakikutuma au la. Simemwona jana Mchome piga kazi fresh, kaenda kununua jezi za Yanga Africans.
Ikitokea nimealikwa, nitaangalia mwaliko umetoka kwa nani. Ikitokea nimealikwa, nitaangalia mwaliko upoje kwangu mimi. Kama nikiletewa barua rasmi ya kwenda kuiwakilisha nitakwenda, lakini siwezi nikaenda kienyeji. Nataka pale nimekwenda kwamba wana Simba wenyewe wakiri kwamba tumemwalika.
Umepewa mwaliko.
Siwezi kwenda kienyeji kama wengine walivyokwenda kwenye mambo ya watu kienyeji. Nitakwenda kwa mwaliko, tena mwaliko maalum.
Ila ukialikwa utaenda.
Inshallah tusubiri hiyo siku ifike.
Ukialikwa utaenda.
Inshallah tusubiri hiyo siku ifike.
Bwana, hem tuzungumzie hapa performance sasa za timu zote mbili, Simba huku Yanga huku. Tutarajie dabi ya namna gani? Tarehe 16 sio mbali, baada ya Simba Day na Yanga Day. Kwa namna unavyoitazama Simba, kwa namna unavyoitazama Yanga Africans.
Simba msimu huu bado sijaiona ikicheza mechi yoyote ile. Ila Yanga nimeiona kwenye mechi moja. Naweza zaidi nikaizungumzia Yanga kuliko Simba. Ila jambo pekee ambalo sisi kama wana Yanga tunapaswa kunoti ni kwamba usajili wa Simba wa msimu uliopita na usajili wa Simba msimu huu ni tofauti. Imani yangu msimu huu wamesajili vizuri sana. Imani yangu msimu huu wamefanya sajili zenye wachezaji bora. Kuelekea kwenye dabi, sisi kama wana Yanga tunapaswa kuwa na tahadhari kubwa sana. Moja, tunakwenda kucheza na timu ambayo inajua tabia zetu, lakini vile vile ni timu ambayo ni mshindani wetu. Bado tunaenda kusema kwamba msimu huu na wao pia wamesajili na wanahitaji kufuta uteja wa mara ya tano, mara ya sita mfululizo. Kwa hiyo niwaambie, mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa ni ya kiushindani, na bado mpaka sasa sioni mtu akishinda kwa jicho la kawaida zaidi.
Hauoni
mtu akishinda kwa jicho la kawaida zaidi?
Sasa mshindi si lazima apatikane.
Atapatikana. Ndio maana nikasema nitakapokuwa nimeiona Simba angalau kwa mechi moja, Naweza nikaja kufanya tathmini nani anashinda moja kwa moja hiyo mechi.
Kukosekana kwa Jonathan Sowah pengine unaweza kuliona likawa ni pengo kubwa kwa wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Of course ni pigo. Kila Mtanzania, kila mwanahabari anatambua mchango wa Sowah. Kila mwanampira anatambua mchango wa Sowah. Na mimi naendelee kusema watu wanaweza wakafikiria tofauti, lakini nchi hii kwa msimu uliopita Jonathan Sowah ndo mshambuliaji bora. Nchi hii kwa msimu uliopita Jonathan Sowah ndiye alikuwa mshambuliaji hatari. Statistiki zake zinaonyesha, si ndio? Lakini bado tuna jambo la kujivunia kwa Sowah. Amekuja dirisha dogo, lakini ameelekea kabisa kuwazidi watu ambao wameanza ligi ya msimu huu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu kukosekana kwa Sowah, nitakiri mbele ya kina Mtanange kuambia ni kweli litakuwa ni pigo kwa Simba Sports Club. Ni kweli itakuwa ni pigo kwenye ngao, lakini bado naamini Simba Sports Club ni timu kubwa. Bado naamini Simba Sports Club wamesajili wachezaji wengi. Kuna uwezekano wakachanga karata vizuri na wanaweza wakapata chochote kwenye mchezo huo.
Kisasi bin haki huenda ndicho ambacho tunataka kuzungumza. Unaona kabisa huenda kikalipwa katika siku ya tarehe 16.
Mimi nawaomba wakija wasije kwa kulipa kisasi, waje kwa ajili ya kushindana, kwa sababu wakati mwingine unaweza kwenda kumlipa mtu kisasi ambaye ana visasi zaidi na wewe. Kwa hiyo niwaombe wana Simba na niwashauri, kama mnahitaji kushinda dhidi ya Yanga, hakikisheni mnajipanga vizuri. Yanga tunajua tamaduni zao, Yanga tunajua tabia zao, lakini pia vile vile Yanga tunajua uwezo wao. Ni timu ambayo imeimarika, ni timu ambayo imejipanga, inawezekana. Kwenye mpira kuna kitu tunasema one mistake one goal. Wakijipanga wanaweza wakashinda.
Bwana, Yanga wanaonekana na masimango. Mohamed Hussein Tshabalala anaripoti kambini. Tunaona kuna zile picha ambazo wanamposta, anasema mwamba anakaribia kuwasili kwenye makao yake mapya.
Tunamkaribisha na tunamwambia hii timu ni kubwa, na tunamwambia lengo la timu yetu ni makombe, na tunamwambia nani wamemtaja Mohamed Hussein, lengo la timu yetu ni makombe. Kama bado ana viashiria vya upande wa pili aachane navyo, ana viashiria vya upande wa pili aachane navyo.
Kama bado
Akili zetu tunazijua, uchungu wa timu yetu tunaujua, hatutokubali na hatutoamini likitokea ambalo sisi tunaliwaza.
Waliowahi kuwa mafaza wanaenda kukabana kwa mara ya kwanza tangu mpira unaanza, na wamehudumu kwa muda mrefu wakiwa Simba Sports Club. Ni huo huo upande, Mohamed Tshabalala anakaba, Shomari Kapombe anapandisha. Huyo huyo Mohamed Hussein Tshabalala anashuka, afu Shomari Kapombe anakaba. Huo upande marejendari wanapokuwa wanakutana, tarajia kitu cha namna gani? Mafaza hao
Wote ni wachezaji wakubwa, wote ni wachezaji wazuri, na naamini wote wanacheza timu kubwa na wote wana technical staff tofauti. Inawezekana technical staff atakayofanya kazi nzuri ndiyo mchezaji mmoja kwenye mafaza ataonekana zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu nawaombea Mungu na watakia kila laheri kuja kukabana kwenye siku ya ngao ya jamii.
Wewe unamwamini
Mungu, niko vizuri, niko sawa sawa. Jumatatu leo
Familia ijambo,
wazungu wanasema Blue Monday. Familia iko sawa, iko safi, salama salmini.
Salama Bwana, nianzie hapa bwana, umeuona mtoko wa kimataifa wa klabu ya soka ya Young Africans jana ilikuwa rasmi, jezi za Young Africans zilianza kuonekana kwenye viunga mbalimbali unapopita katika jiji zima la Dar es Salaam.
Salmini.
Wewe uliziona?
Niliziona, nilizipenda na nimewapongeza sana watu waliotoa jezi. Nimeziona na nilizipenda na nimewapongeza sana watu waliotoa jezi, mzabuni, mzinduzi na kila mtu alioshiriki kwenye ile hatua sisi kupata jezi. Tunaamini ni jezi ambazo tutazitumia msimu huu. Tunaamini ni jezi ambazo tutakwenda kushindana na vilabu tofauti tofauti nchini. Jambo langu moja ni kuona hivi sasa tunaelekea kurudi kwenye uzalendo wa timu yetu. Jambo langu moja na kubwa ni kuona hivi sasa tunaelekea kwenye asili ya Yanga yetu. Nyinyi wanahabari ni mashuhuda sana. Misimu kadhaa iliyopita Yanga tulitoka kwenye uhalisia wetu. Watu walituletea jezi za orange, watu walituletea jezi nyekundu,
Nyekundu Yanga tena,
watu walituletea jezi nyeusi,
Gold.
Gold eh? Lakini kuna wengine walituletea jezi za orange.
Hiyo.
Msimu huu nimeona kabisa kijani imekaa kijani yake.
Njano imekuja kwenye njano yake, na huu ndio tamaduni zetu na hii ndiyo desturi yetu wana Yanga. Kuna mtu mmoja alituzidi nguvu miezi iliyopita, misimu iliyopita, lakini sasa alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri, angalau sio kwa kasi kubwa.
Nani
Nataka niwaambie wabunifu wa jezi zetu, inawezekana kuna watu wapo kwenye nafasi kwenye klabu, lakini tunawaambia asili ya jezi yetu ni kijani na njano. Bado tunaendelea kulalamika kuhusiana na hizi nakshi za weusi.
zinatoka wapi?
Ule weusi huku juu unatoka wapi? Si umeelewa vizuri?
Elewa vizuri Dosa.
Jezi zetu sisi asili yake ni kijani na njano, ndio tamaduni yetu na ndio desturi yetu. Lakini sasa watu wanaelekea kutoka kwenye maadili yao. Niwaombe sana wabunifu, msimu huu mmejirekebisha kwa kiasi kikubwa, ila naamini msimu ujao mtakuja na weusi, mtakuwa mtatuondolea. Tunataka njano njano, kijani kijani, maisha yanakwenda.
Kwa ile kijani, kwa ile unataka kusema ile njano na nyeusi ni kama vile hazijaendana sawa sawa.
Tunauzungumzia weusi,
Si ndio ule weusi
logo yoyote ndio inaashiria jezi ya timu, na kwenye logo yetu sisi hakuna weusi wala hakuna kitu cheusi. Tunaweza tukawauliza tu ule weusi unatoka wapi? Majibu watatujibu kwamba zile ni nakshi, si ndio? Lakini kwa nini nakshi ni nyeusi sio nakshi ya kijani? Jezi nzuri, na kwa nafasi zetu tutazipambania kuhakikisha tunazibrandi kabla namna tunavyoweza.
Bwana, tuizungumzie ile jezi ya njano. Inaonekana hapa kwa chini bwana kuna kama kindala walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Ubunifu wa namna huo Dossa unauzungumziaje? Au ni kama Young Africans wameidhihaki hivi tarehe ambayo waliiweka?
Ni utani wa jadi, ni utani wa jadi. Mara nyingi vilabu hivi viwili vipo sana kwenye tabia ya utani wa jadi, lakini na sisi tunapaswa kukumbuka kuna tarehe na sisi hatukwenda uwanjani. Kuna tarehe tulitangaza na sisi hatuwezi kwenda mpaka tulipaswa kwenda mbele zaidi kwenye jezi kuandika kwamba wale watu tunaotaka kutoka nao wametoka. Pia ungekuwa ni ubunifu. Lakini kuhusiana na kile kiatu ni swala la kiutani wa jadi, alikuwa na mantiki kubwa. Ni utani wa jadi, ni kweli tulikuwa tunamzungumzia mtani wetu ambaye ni Simba Sports Club.